Kwanza muhtasari. Watu wawili wamekufa katika ajali baada ya magari mawili kugongana uso kwa uso. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan asisitiza amani kwa nchi za Afrika. Siku ya kifafa duniani, wananchi waomba elimu zaidi juu ya ugonjwa huo. Serikali ya Pakistan yatangaza hali ya tahadhari nchini humo baada ya nzige kuvamia mashamba. Na katika michezo na burudani, TFF yasubiri tarehe ya Taifa Stars kucheza na Tunisia. Msomaji wako usiku huu ni Esero Mafuru.
Naam, ni usiku mwingine tena mtazamaji wa TBC1, karibu kwa habari za kitaifa, habari za mataifa mbalimbali, michezo na burudani, bila kusahau utabiri wa hali ya hewa ambao tutakuletea hapo baadaye. Tufuatilie pia kupitia program tumishi yetu ama app yetu ya TBC Live kwenye App Store na Play Store. Mimi ni Esero Mafuru nikishirikiana na mkalimani wa lugha ya alama Protas Mwarongo. Na moja kwa moja tuanze kwa habari zetu tukianzia kitaifa zaidi, na ni huko mkoani Morogoro ambapo watu wawili wamekufa na mwingine mmoja kujeruhiwa baada ya magari waliokuwa wakisafiria kugongana uso kwa uso na kuwaka moto wilayani Kilosa mkoani Morogoro. Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro Mugabo Wekwe amesema ajali hiyo imetokea asubuhi ya leo katika barabara kuu ya Morogoro Iringa, ambapo tukio lingine limehusisha basi moja la abiria lililoteketea kwa moto. Tupate taarifa zaidi.
Basi la kampuni ya Shukrani lililokuwa likitokea jijini Dodoma kuelekea jijini Dar es Salaam likiteketea kwa moto baada ya gurudumu moja kupasuka.
Gari ilipasua tairi, iliposimama abiria wote wameteremka, basi tukaanza utaratibu wa kubadilisha hiyo tairi. Sasa ghafla moto ukatokea pale chini ya tairi.
Jinsi ajali ilivyokuwa inatokea, niliona ilikuwa ni mwanzo wa tairi la kushoto kulikuwa na moto ndio ulikuwa unaanza kuwaka. Ndio gari ikasimama, abiria tukaambiwa tushuke, ndio tulikuwa tunaelekea Dar. Kwa bahati nzuri nashukuru zimamoto aliwahi kuja kusaidia, lakini kwa bahati mbaya vitu vyetu vyote abiria vimeteketea na moto.
Ukweli tumejitahidi sana kumwagia maji, lakini hatukufanikiwa mpaka fire ilipokuja imezima.
Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani Morogoro Mugabo Wekwe anazungumzia ajali hizo mbili ambapo moja imesababisha vifo vya watu wawili.
Gari namba T 644 DNR stroke T 574 DMW aina ya Ho mali ya kampuni ya Inara ikitokea Zambia kuelekea Dar es Salaam ikiwa imebeba kopa ikiendeshwa na dereva Amiri Sanof Kasongo miaka 45, Muislamu Nyamwezi, mkazi wa Dar es Salaam, ambaye amefariki katika ajali hiyo. Iligongana uso kwa uso na gari namba IT 8584 Ho iliyokuwa ikitokea Dar es Salaam kuelekea Tunduma ikiendeshwa na dereva Daniel Askombo miaka 35, Mdigo, mkazi wa Dar es Salaam, naye amefariki dunia katika ajali hiyo.
Katika tukio la basi kuteketea kwa moto, abiria 41 waliokuwa katika basi hilo wamenusurika. Emmanuel Samuel, TBC.
Naam, kutoka Morogoro sasa twende Addis Ababa, Ethiopia, ambapo Tanzania imetoa wito kwa Umoja wa Afrika na jumuiya ya kimataifa kuongeza juhudi na nguvu kuleta amani katika maeneo yenye migogoro barani Afrika, hususan katika nchi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Burundi ili kuipunguzia Tanzania mzigo wa wakimbizi. Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amesema hayo katika siku ya kwanza ya mkutano wa 33 wa wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Afrika unaofanyika Addis Ababa nchini Ethiopia. Tupate taarifa zaidi.
Makamu wa Rais amesema endapo Umoja wa Afrika na jumuiya za kimataifa zitaongeza nguvu katika kudhibiti mapigano na kuwepo kwa amani na utengemano, ni dhahiri viongozi wataelekeza nguvu kubwa katika maendeleo endelevu ya wananchi na hivyo kupunguza umaskini katika bara la Afrika.
Kwa sisi Tanzania hili ni muhimu mno, na bahati nzuri kwetu East Africa, lakini pia mpaka ukanda wa kusini mwa Afrika kwenye SADC, kwa sababu kama tutachangia zaidi katika kunyamazisha mabunduki au kuacha mapigano, basi hata ule mzigo wa wakimbizi ambao tunakuwa tunaupata Wanaotokea upande wa Burundi na DRC, basi kwa Tanzania tutapungukiwa na mzigo huo. Tunaomba jumuiya ya Afrika lakini jumuiya za kimataifa kwamba tuongeze nguvu katika kufanya kuleta amani katika eneo la DRC lakini pia Burundi, ili tupunguziwe mzigo huo wa wakimbizi.
Aidha, Mama Samia Suluhu Hassan ameahidi Umoja wa Afrika kuwa Tanzania itatekeleza kwa kiasi mpango wa umoja huo katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria na kwamba Tanzania imedhamiria kutokomeza kabisa ugonjwa huo ifikapo mwaka 2030.
Sasa kwa sisi Tanzania ni kuahidi tu wenzetu wa AU kwamba tutatekeleza huo mpango ambao AU wametupa, na lengo letu ifikapo mwaka 2030 tuwe tumetoa malaria au kuwe hakuna malaria kabisa pale Tanzania. Lakini mnajua kwamba Zanzibar imefanya maendeleo makubwa, kuna kiwango kidogo sana cha malaria. Sasa hivyo hivyo Tanzania bara tunataka kuelekea huko.
Katika mkutano huo wa 33 wa wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Afrika wameshuhudia makabidhiano ya wenyekiti, ambapo mwenyekiti anayemaliza muda wake Abdel Fattah al-Sisi ambaye ni rais wa Misri amekabidhi wenyekiti kwa rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ambaye amekuwa mwenyekiti mpya wa Umoja wa Afrika. Dominic Mokiwa, TBC.
Naam, ni zaidi ya mwezi mmoja sasa tangu kuripotiwa kwa kubisha hodi kwa nzige wa jangwani katika nchi jirani ya Kenya, lakini pia katika mataifa ya Somalia na huko nchini Ethiopia, na kusababisha uharibifu mkubwa wa mashamba lakini pia na chakula. Nzige, kufuatia uwepo wa nzige hao katika baadhi ya maeneo ya nchi ya Kenya, serikali ya Tanzania ilitangaza mapema kuchukua tahadhari dhidi ya tishio la nzige hao wa jangwani, ambapo mpaka sasa hakuna taarifa rasmi za kuingia hapa nchini kwa nzige hao. Mapema leo katika baadhi ya mitandao ya kijamii kumekuwepo na tetesi za kuonekana kwa wadudu wanaofananishwa na nzige hao wa jangwani katika baadhi ya maeneo ya mipakani kaskazini mashariki mwa Tanzania. Nimemwalika hapa Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga kutupa ukweli wa tetesi hizo. Waziri Hasunga, karibu sana.
Naam, asante sana.
Ni fahari kuwa nawe katika usiku huu. Tuanze mheshimiwa, je, umesikia au kusoma katika baadhi ya mitandao kuhusiana na tetesi za kuingia kwa nzige hapa nchini?
Ni kweli kabisa kama ulivyosema, tumesikia na tumeambiwa. Kwanza tulipata taarifa jana kutoka kwa mwakilishi wa shirika la chakula duniani FAO, Freddy Kafeero. Alituambia kwamba inaonekana kuna nzige wengi kutoka kule wako wamepita kusini mwa Nairobi, kilomita 50 mwa Tanzania. Lakini pia tulibahatika kuongea na katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo nchini Kenya, na yeye akatuhakikishia kwamba kuna kundi la nzige ambao liko huko. Lakini pia ilionekana dalili kwamba upepo ulikuwa unavuma kutoka Somalia kuja Kenya kuja Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kabisa kwamba kuna kila dalili hawa nzige wangeweza kuingia. Leo asubuhi tumeifuatilia kwa karibu na wataalamu wetu ambao wako katika maeneo mengi, na baada ya taarifa kutokea katika kila maeneo, kuna baadhi ya watu wakaripoti kwamba kuna nzige wameonekana kule Uru, kule kabisa mwanzoni kwenye lile pori letu la mlima Kilimanjaro kule chini unakoanzia na maeneo mengine. Lakini tumetuma taarifa, tumetuma wataalamu kule, wameenda kila eneo, wamezunguka maeneo mengi na wakachukua sample ya wale ambao walifikiri kwamba ni wadudu. Hawajathibitika kabisa kwamba nzige wameingia hapa nchini. Kwa hiyo mpaka hadi tunaongea muda huu, kwa kweli nzige bado hawajaingia. Kwa hiyo labda tunaomba Mungu tu kwamba wasiingie kabisa, na bahati nzuri ukiangalia mwelekeo wa upepo unaonekana tayari umebadilika, na timu za wataalamu ziko karibu kila eneo kuhakikisha kwamba kwa kweli tunaliangalia.
Kwa hiyo ile kauli yako ya Januari 29 ulipoongea na wanahabari kwamba kuna taarifa za kitaalamu za kuingia kwa nzige nchini inaendelea kusalia hivyo hivyo kwamba hakuna nzige Tanzania.
Hamna nzige mpaka hadi muda huu tunapoongea, mpaka hadi leo hii hatunao bado, hatujathibitisha mahali popote, kwa sababu kila tulipoambiwa tumefuatilia kwa karibu, lakini hatujawaona kabisa hao nzige.
Kuna taarifa kwamba serikali itakodi ndege tatu kwa ajili ya kunyunyuzia kwenye mashamba ya wakulima kama sehemu ya tahadhari. Hili nalo likoje?
Ni kweli kabisa mtangazaji, kwamba tulichokifanya sisi kama serikali ni kuanza kujiandaa Tumejiandaa kwanza kwa kuandaa rasilimali watu, wataalamu mbalimbali, maafisa ugani na wataalamu wengine, lakini pia tumekuwa tukitoa mafunzo karibu takriban siku 3, 4, 5 tulikuwa tunatoa mafunzo kwa hawa kuwafundisha wananchi waende katika maeneo mbalimbali na kuwatambua nzige wenyewe. Lakini pia tulikuwa tumeongea na mashirika mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na ndege za kukodi ili kama ikitokea tuwe na uwezo wa kukabiliana na hili janga. Sasa kilichofanyika ni kwamba mpaka hadi muda huu tunapoongea tulikuwa tumeshapata ndege mbili kutoka shirika la nzige wa jangwani ambazo ziko tayari standby, ambazo zilikuwa zinatumika kule kwa sababu sisi ni wanachama wa lile shirika, tunalipa michango. Kwa hiyo ndege mbili ziko standby kwamba kama wakitokea tutazitumia hizo ndege. Lakini pia kuna shirika la nzige wekundu nao limetoa ndege moja ambayo nayo iko standby kwamba wakitokea zinakuwa ziko tatu. Lakini zaidi ya hapo kuna shirika lingine ambalo limesema kwamba kama tutahitaji kukodi basi wanao ndege ya kukodi nao wako tayari.
Kwa kuhitimisha, Mheshimiwa, ni kwa namna gani wizara imejiandaa kama nzige watatua hapa, kwa sababu wameshapiga hodi Kenya, wapo Ethiopia, Somalia wameingia, na leo kwa nje kabisa leo Pakistan wanalia pia nzige wameingilia, japo ni mbali na sisi, wameshaingia, hodi yao ni kubwa na ni ya kitisho kikubwa. Wizara aje kama nzige wakibisha hodi Tanzania?
Kwanza cha kwanza ilikuwa ni kuandaa wananchi na kuandaa wananchi walioko katika maeneo hasa ya mipakani, hasa kuanzia huku Tanga, Kilimanjaro, Arusha na kuendelea, Longido kote kule Ziwa Eyasi ambao kuna dalili. Ni tumewafundisha watu namna ya kuwaelekeza wananchi, hilo la kwanza. Lakini la pili ilikuwa ni kuwa na dawa za kutosha. Mpaka sasa hivi tunapoongea tunazo dawa za kutosha, tunazo zaidi ya lita 7,000 ambazo ziko standby kwamba tayari kama ikitokea tuweza kuzitumia. Tunaendelea kufanya mchakato wa kuongeza zingine ili kama hazitatosha basi tuweze kuongeza zingine, tunaendelea. Lakini kama unavyosema tuna vifaa hivyo ndege, lakini namna ya kuvitumia pia tumeona wenzetu wa Kenya pale tumejifunza, tumeona jana walivyokuwa wanapambana, wanatumia magari, wanatumia mikono, watu na wana spray. Kwa hiyo hii yote na sisi tunajiandaa kwamba kama ikitokea basi tuwe tayari na kuandaa wananchi.
Naam, ni kushukuru sana Mheshimiwa Japhet Hasunga, Waziri wa Kilimo, kwa kusema nasi kuhusiana na kitisho cha nzige katika nchi jirani na hatua ambazo serikali inazichukua kukabiliana na kitisho hicho endapo nzige watatua hapa nchini.